Helios Airways Flight 522 lilikuwa ni tukio la kuhuzunisha lililotokea mnamo Agosti 14 ya mwaka 2005 wakati ndege ya abiria aina ya Boeing 737 ilipata ajali katika milima ya Grammatikos karibu na Athens nchini Ugiriki. Ajali hii ilisababisha vifo vya watu wote 121 waliokuwa ndani ya ndege siku hiyo. Na tukio hilo lilitokea kutokana na kushindwa kwa mfumo wa kudhibiti shinikizo la hewa ndani ya ndege ile. Hali hiyo ilisababisha abiria na wafanyakazi wote kupoteza fahamu na ndege kuendelea kusafiri kwa autopilot hadi mafuta yalipokwisha. Helios Airways Flight 522 iliondoka kutoka katika uwanja wa kimataifa wa Larnaca huko Cyprus majira ya saa 3:07 asubuhi ikielekea katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Athens nchini Ugiriki. Ndege hiyo ilikuwa imebeba abiria 115 na wafanyakazi 6 tu, na kati ya abiria hao wengi wao walikuwa ni raia wa Cyprus, wakiwemo watoto, watu wazima na familia zilizokuwa zikisafiri kwa mapumziko. Dakika 13 baada ya ndege kupaa angani, matatizo ya shinikizo la hewa ndani ya kabin yalianza kuonekana. Mfumo wa kudhibiti shinikizo ulikuwa umewekwa kwenye mwongozo badala ya automatic, kosa lililosababishwa na ukaguzi wa awali uliofanywa na wahandisi. Hata hivyo, rubani na msaidizi wake hawakufahamu tatizo hili kwa wakati, na ilipofika saa 3:30 asubuhi, onyo la kupungua kwa oksijeni ndani ya ndege ile lilianza katika chumba cha rubani. Mfumo wa kudhibiti shinikizo la hewa ulikuwa na jukumu la kuhakikisha ya kwamba oksijeni ndani ya kabin inabaki katika kiwango salama kwa abiria na wafanyakazi, hasa wakati wa kuruka kwa ndege katika urefu wa juu kabisa. Kutokana na mfumo kuwekwa vibaya, shinikizo lilipungua haraka sana na kusababisha hali inayojulikana kama hypoxia, yani kukosekana kwa oksijeni ndani ya ndege. Baada ya tatizo hilo, abiria na wafanyakazi walipoteza fahamu ndani ya dakika chache tu, kwani mfumo wa utoaji wa oksijeni wa dharura nao haukudumu kwa muda mrefu tena wa kutosha. Baada ya wafanyakazi kupoteza fahamu, ndege iliendelea kusafiri kwa autopilot kwa saa 2 ikifuata mpangilio wa awali wa safari. Hii ndiyo sababu ndege ilipewa jina la Ghost Flight, kwa sababu ilikuwa angani bila mwelekeo wa binadamu, huku abiria wote wakiwa hawajitambui kabisa. Wakati wafanyakazi na abiria walipopoteza fahamu kutokana na hypoxia, kwa maana ya kukosa oxygen, ndege iliendelea na mpangilio wa safari kwa autopilot. Ndege hiyo iliingia anga ya Ugiriki mnamo majira ya saa 4:45 asubuhi, lakini haikuwa imewasiliana na mnara wa kudhibiti ndege tangu saa 3:30 asubuhi. Rubani wa kivita kutoka nchi ya Ugiriki alitumwa kuchunguza ndege hiyo na aliona ikiwa na abiria waliopoteza fahamu, huku mfanyakazi mmoja ajulikanaye kwa jina la Andreas Promou akijaribu kurejesha udhibiti wa ndege ile. Hata hivyo alishindwa kutokana na ukosefu wa mafunzo ya kutosha ya kuendesha ndege aina ya Boeing 737. Ndege hiyo iliruka hadi mafuta yalipokwisha na kisha ikaanza kushuka polepole. Ilipofika saa 12:04 jioni, iligonga mlima katika kijiji cha Grammatikos karibu na Athens na kisha kuwaka moto na hakuna hata mtu mmoja aliyenusurika. Ndege hii iliteketea yote na kusababisha vifo vya watu wote 121 waliokuwa ndani ya ndege ile. Watafiti na wachunguzi waliripoti sababu mbalimbali ikiwemo mfumo wa kudhibiti shinikizo la hewa uliokuwa vibaya kwenye hali ya mwongozo wakati wa ukaguzi wa ndege ile kabla ya safari, na wahandisi walishindwa kuwasiliana ipasavyo na wafanyakazi wa ndege ile kuhusu hali ya mfumo wa shinikizo. Rubani na msaidizi wake pia walishindwa kutambua tatizo hilo. Lakini pia uchunguzi ulionyesha kwamba ajali ilitokana na tatizo la shinikizo la hewa, mfumo wa oksijeni ulishindwa kufanya kazi vizuri, na baada ya wafanyakazi na abiria kuzimia, ndege iliendelea kutafuta njia bila usimamizi wa binadamu. Lakini pia wanasema valves za oksijeni ziliendelea kutolewa kwa hali ya kutosha kwa sababu ya hitilafu za kiufundi, na hii ilisababisha decompression, yani kupungua kwa shinikizo la hewa ndani ya ndege ile. Lakini utafiti ulionyesha kwamba baada ya kuzimia kwa wafanyakazi, ndege iliruka angani bila udhibiti na hatimaye ikakosa mwelekeo na kuanguka.
Lakini pia wanasema kulikuwa na ukosefu wa mafunzo ya dharura, kwani wafanyakazi hawakuwa na maandalizi ya kutosha kushughulika na dharura zinazohusiana na shinikizo la hewa. Ajali hii iliacha majonzi makubwa kwa familia za waathiriwa. Familia nyingi zilipoteza wapendwa wao, wakiwemo watoto pamoja na wazazi. Cyprus na Ugiriki ziliomboleza kwa pamoja, na kumbukumbu za waathiriwa zinaendelea kuhifadhiwa mpaka hivi leo. Shirika la usafiri wa anga la kimataifa ICAO lilipanua kanuni zake kuhusu ukaguzi wa mifumo ya ndege na mafunzo ya dharura kwa wafanyakazi wa ndege. Lakini pia mfumo wa tahadhari wa shinikizo la hewa ulifanyiwa maboresho makubwa ili kuhakikisha kuwa tahadhari zinaeleweka kwa urahisi na wafanyakazi. Vile vile kampuni ya Helios Airways ilipoteza sifa zake kutokana na ajali hiyo na hatimaye ilifilisika kabisa. Shirika la ndege lililoibuka baada ya Helios kufilisika lilikuwa ni Ajet, lakini nalo lilifungwa kwa muda mfupi baadaye kutokana na ukosefu wa imani kutoka kwa wateja. Ajali hii ilionyesha jinsi makosa madogo ya mawasiliano yanaweza kuwa na athari kubwa yenye kugharimu maisha ya watu. Wahandisi walishindwa kufahamisha wafanyakazi wa ndege kuhusu hali ya mfumo wa shinikizo, jambo lililopelekea kukosekana kwa uelewa wa tatizo. Lakini pia mfumo wa shinikizo ungeweza kugunduliwa kuwa katika hali ya mwongozo iwapo ukaguzi wa kina zaidi ungetekelezwa kabla ya safari. Tukio hili linaonyesha umuhimu wa mafunzo endelevu ya kushughulikia hali zisizotarajiwa. Lakini uwezo wa mfanyakazi Andreas Promu ulionekana, lakini ukosefu wa mafunzo sahihi ulimzuia kuokoa ndege ile. Tukio hili la Helios Airways Flight 522 ni kumbukumbu ya maafa yanayoweza kuepukwa ikiwa mawasiliano na ukaguzi yatatekelezwa ipasavyo. Tukio hili limekuwa darasa kubwa kwa sekta ya anga, likikumbusha umuhimu wa usalama, mawasiliano na maandalizi ya dharura. Ingawa vifo vya abiria na wafanyakazi haviwezi kufutika, lakini masomo yaliyotokana na tukio hili yanaendelea kuokoa maisha ya wengi duniani kote. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la Abdul Kingungo.